Mimi nilijijua kwamba naweza kuimba.
Unayakumbuka mazingira yani ile siku ambayo unatambua kwamba sasa Hope kama Hope naweza nikafanya kitu mimi kama mimi.
Ndio, nayakumbuka.
Ilikuwaje moment?
Kwanza ilikuwa ni mwalimu wangu wa kanisani aliponipatia wimbo niimbe, na ndipo akajua kwamba okay, huyu mtoto anaweza.
Oh yes. Mm. Mm.
Alikuwa haniamini labda yeye kama yeye.
Wow. Mm. Akakupa ukaimbisha ukawa super.
Nikaimbisha, yeah.
Na wewe mwenyewe ulipata ujasiri sasa.
Kabisa.
Oh wow. Safi sana. Tufahamu ulipoanza sasa Wema Wako ikafanya vizuri na nyingine nyingi au ushindwi jambo. Nyingine inaitwa Pokea Sifa, of course.
Pokea sifa.
Na umekuwa unafanya kazi pia na waimbaji mbalimbali, kwa maana kwamba unashirikiana nao, ukiimba nao kwenye huduma zao.
Yeah.
Hiki kitu kilikuwepo ndani toka unakuwa kwamba unaweza ukafanya ushirikiano na wengine, ama ulikuwa unajiona Hope tu kama Hope?
Hapana, kilikuwepo ndani, naweza nikafanya kazi na watu wengine.
Mm. Okay.
Sio mimi tu kwamba labda nipambane kutoa kazi zangu peke yangu, no.
Mm. Mm.
Mtu mwingine akiimba, mimi nikishiriki, ninafurahi.
Wow, safi sana. Na sehemu nyingi sana tunaona uko unaimba live. Na uko unaona vocal yako inatoka kweli kweli. Unafunguka mwanamke. Hebu sasa funguka leo ndani ya Church Breakfast. Kidogo hebu imba na watu waipate vocal yako na tuweze kupata kitu halisi.
Haleluya. Niko malangoni pako, mimi ni mtoto wako, nasubiri baraka zako, utende Baba. Nimechoka kulialia, nimechoka kuwa chini, nasubiri mkono wako uniinue Baba.
Wow. Vocal umeisikia bana, hongera sana ise.
Asante.
Uko vizuri sana.
Nashukuru.
Hope unaimba, lakini pia Hope mjasiriamali. Hope ni msanii pia. Tunakuona unaigiza vizuri sana. Kati ya usanii, ufanyabiashara na muziki, kipi kilianza? Kati ya hivi vitu vitatu, maana vyote unavifanya.
Mziki.
Muziki ndio ulianza katika maisha yako. Kuigiza huku kulikujaje kujaje?
Kulikuja ndani ya mziki kwa sababu wakati tunafanya kazi za mziki pia kuna sanaa ndani yake, kwa hiyo tukafanya pia.
Mm. Mm. Unaweza kuwa na kumbukumbu namna ulivyoanza, yani kuingia kwenye kuigiza, day one ilikuwaje?
Kwanza kuigiza tumeanza kanisani. Unajua kanisani tunaanza kuigiza.
Oh wow. Yeah.
Yeah. Kanisani tulivyokuja pia Dar es Salaam chuo tunaigiza.
Mm. Okay.
Tukafanya nadhani ni kwa Pastor Miamba.
Okay.
Yeah, ndo nikaanza kuigiza zaidi.
Uko Okay, sawa. Na kuona pia kwenye nyimbo za watu ukiwa unashiriki kama nani? Wanaitwaje? Vixen. Kwenye gospel tuna Vixen. Okay, nakuona pia. Hiki nacho ni kitu ambacho huwa una support tu ama mtu akikuhitaji ndo unafanya hicho kitu?
Yeah. Kazi zote mimi nafanya kwa namna moja tu ambayo kwamba siweki kama ni kazi ambayo natakiwa kulipwa, lakini ninaweza kusapoti mtu kwa namna mbalimbali tu kwamba yeye anaweza kunibariki, yeah, lakini sitarajii kitu.
Mm. Oh yes. Okay. Sawa sawa. Unajitoa.
Yeah.
Okay, kwenye kuna ule wimbo wa Good Luck nilikuona umefanya vizuri sana. Unaukumbuka? Hauwezi kushindana. Hauwezi kushindana. Ni ulimezeshwa script pale pale location ama uliimeza kwa muda mrefu?
By the way, ilitakiwa afanye mtu mwingine kwa sababu nilikuwepo pale na ninaweza kufanya kile kitu, ikabidi nifanye.
Okay. Mm. Ndio. Aha, kumbe ilikuwa pale pale.
Yeah.
Hapo mimi nakupa kongole. Kwa